Na karibu tuanze kwa kuangalia yale tuliyokuandalia usiku huu.
Wafungwa wenye ndoa wanawekewa mazingira yatakayohakikisha kwa kupata haki ya tendo la ndoa.
Tendo la ndoa sio haki ya msingi, ni jambo la hiari.
Serikali yashauriwa kuwapa faragha wafungwa wenye ndoa, yajibu kwa kusema hakuna mpango huo.
Zilisajiliwa kihalali kabisa.
Serikali yakiri meli mbili zilizoungua huko Crimea zilisajiliwa kihalali hapa nchini.
But my advice to them
UNHCR yasema mazungumzo ndiyo yatasaidia kumaliza mgogoro kwa wakimbizi.
Naam, karibu. Unaweza kupata taarifa ya habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kuipata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Tuanze na taarifa hii ya kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria ambayo imeishauri serikali kuandaa na kutekeleza mpango mkakati kwenye magereza utakaotoa fursa kwa wafungwa wenye ndoa wawekewe mazingira ya kukutana kwa faragha na wenzi wao. Kamati hiyo imetoa ushauri wake kwa serikali kupitia kwa mwenyekiti wake Mohamed Mchengerwa wakati ikiwasilisha bungeni taarifa ya shughuli zilizotekelezwa kwa kipindi cha kuanzia Januari 2018 hadi Januari mwaka huu. Ramadhani Mvungi anakuja na maelezo zaidi kutoka bungeni jijini Dodoma.
Kwa mujibu wa kamati, mpango huu utasaidia sana kupunguza maambukizi ya magonjwa mbalimbali magerezani ikiwemo ugonjwa wa ukimwi.
Serikali iandae na kutekeleza mpango mkakati chini ya magereza ambao utahakikisha wafungwa wenye ndoa wanawekewa mazingira yatakayohakikisha wanapata haki ya kutembelewa na wenza wao kwa kupata haki ya tendo la ndoa kwa kuzingatia utaratibu utakaowekwa na mamlaka husika. Hatua hii itapunguza maambukizi ya magonjwa mbalimbali magerezani hususan ukimwi.
Jambo jingine ambalo kamati imeishauri serikali ni kwa mahakama kuendelea kutekeleza kwa ufanisi utaratibu wake kwa mahakimu na majaji kukamilisha kwa wakati mashauri ili kuongeza imani ya wananchi kwa chombo hicho cha utoaji haki nchini.
Serikali iandae na kutekeleza mikakati endelevu wa kuwajengea uwezo mawakili wa serikali kutoka taasisi mbalimbali za umma, hasa uwezo wa kufanya majadiliano, uandishi na uchambuzi wa mikataba ya kiuwekezaji na uwezo wa kuelewa na kutetea maslahi ya nchi.
Kamati nyingine iliyowasilisha taarifa yake bungeni ni ile ya sheria ndogo.
Baadhi ya mamlaka zilizokasimiwa mamlaka ya kutunga sheria zimekuwa zikitunga sheria ndogo pasipo kuona umuhimu wa kushirikisha wadau ambao ndio walengwa wa sheria ndogo hizo. Hali hii imeleta changamoto katika utekelezaji wa baadhi ya sheria ndogo.
Baadhi ya wabunge nao wakapata fursa ya kutoa michango yao kuhusiana na taarifa ya kamati zote mbili.
Kwanza, tafsiri halisi ya mfungwa ni mtu ambaye amenyang'anywa uhuru. Kwa hiyo unaponyang'anywa uhuru, maana yake ni kwamba umepewa adhabu ya kukupunguzia wigo wako wa uhuru wako, yaani uhuru wako unapunguzwa kwa asilimia karibia 100, na asilimia chache sana zinazobaki kama itakuwa ni 98 zimeondoka, zile mbili, mwenza wako atapata nafasi ya kuja kukusalimia kwa siku zilizopangwa, iko wazi kwa muda kadhaa utakaokuwa umepangwa. Lakini ukishaivusha kwenye uhuru wa kuja mpaka kushiriki tendo la ndoa, maana yake ni kwamba unaondoa ile dhana nzima ya ufungwa.
Inawezekana baba yuko gerezani, unaona mimi niko huku nje, lakini magerezani pia kuna mambo mengi ya ajabu yanayofanyika. Pengine tukipeleka wenza wao, kwa maana wakapata faragha na watu wao, inaweza ikasaidia kupunguza hata michezo ile mibaya ambayo inasemwa iko magerezani.
Hadi sasa jumla ya kamati 15 za kudumu za bunge zimetoa taarifa zake na wabunge kupata fursa ya kutoa michango na mawazo mbalimbali kwa serikali. Ramadhan Mvungi, Azam News, Dodoma.
Na katika hatua nyingine, serikali kupitia kwa waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi imesema hakuna mpango wa kuweka mkakati wa wafungwa kupata fursa hiyo ya faragha kwa wale wenye ndoa. Profesa Kabudi ametoa kauli hiyo jioni ya leo jijini Dodoma wakati akichangia hoja zilizotolewa na kamati ya Katiba na Sheria wakati wakiwasilisha ripoti yao ya utendaji wa kazi kipindi cha mwaka mmoja.
Ningependa kusema kwamba tendo la ndoa si haki ya msingi. Tendo la ndoa sio haki ya msingi.
Ni jambo la hiari. Ndio maana wako waseja wa hiari na watawa wa hiari. Kwa hiyo tusilifanye swala la tendo la ndoa kuwa swala la msingi. Kwa hiyo ni moja ya haki ambayo mfungwa anaweza kunyimwa, kwa sababu sio haki ya msingi. Hanyimwi chakula kwa sababu ni haki ya msingi. Hanyimwi mavazi kwa sababu ni haki ya msingi. Hanyimwi maji kwa sababu ni haki ya msingi. Lakini tendo la ndoa ni la hiari. Wako ambao ni lijali, lakini kwa hiari wameamua wasilifanye. Kwa hiyo sio swala la msingi na si vyema tukaanza kujiingiza katika mambo hayo ambayo kwa kawaida si utamaduni wa Waafrika kuanza kuzungumzia mambo ya tendo la ndoa. Na ndio maana sisi ni mambo binafsi mno. Sasa mambo binafsi tusianze kuiga mila nyingine nyingine. Na hata huko kwenyewe tendo la ndoa kwa sisi tunaofahamu huko halifanywi gerezani. Wale wafungwa huwa wanaruhusiwa kwenda kutembelea familia zao. Wenzetu kule ukihukumiwa mwisho wa mwaka huendi gerezani, unaripoti gerezani tarehe 2 Januari. Ni utaratibu wao. Kwa hiyo wale wenye umuhimu wa kufanya hivyo wanaruhusiwa kwenda huko. Kwa hiyo ningependa kabisa bunge hili lisichukue muda mrefu, na ni swala hili liliwahi kuwa ni moja ya maeneo yaliyofanyiwa utafiti na tume ya kurekebisha sheria, na likaonekana kwa nchi yetu halifai. Nchi moja ya jirani walitaka kufanya hivyo, walishindwa. Walishindwa kwa sababu wale ni swala la faragha. Sasa kila mtu anajua mnaingia, hata uwezo unapotea.
Ni Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa Katiba na Sheria. Tukisalia huko bungeni Dodoma, serikali imekiri meli mbili zilizoungua moto katika eneo la Crimea karibu ya Urusi zilisajiliwa kihalali hapa nchini Tanzania na zilikuwa zinafanya biashara halali, na kilichotokea ni ajali ya kawaida. Meli hizo ziliungua na kusababisha vifo vya watu 14 waliokuwepo, lakini kati ya hao hakuna Mtanzania hata mmoja aliyekuwepo wakati ajali hiyo ikitokea. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje Dr. Damas Ndumbaro amethibitisha wamepata taarifa sahihi kuhusu meli hizo na kwamba nchi imekuwa ikisajili meli ambazo si lazima zitumike hapa nchini pekee.
Kwa hiyo sisi tumesajili meli nyingi. Kati ya hizo ambazo zimesajiliwa, meli mbili zilipata ajali katika bahari ya kimataifa karibu na Urusi. Kama ambavyo tulisema kwamba tunafuatilia, ni kweli tumefuatilia na taarifa tulizozipata kwamba zile meli moja zilisajiliwa kihalali kabisa na mamlaka zilizosajili meli ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, meli zile zilikuwa zinafanya biashara halali ya kuchukua gesi kutoka Urusi, bandari ya Urusi, na kupeleka nchi nyingine mbalimbali duniani. Kwa hiyo zilikuwa zinafanya biashara halali kabisa. Na lakini sasa ajali ni ajali, inatokea kokote kule. Kilichotokea ni kwamba ilitokea ajali, meli zile zikawaka moto, zikaungua na watu 14 wakapoteza maisha. Katika watu 14 hao, kwa bahati nzuri hakuna Mtanzania hata mmoja. Kwa hiyo tumelifuatilia swala hili na hiyo ndio position kwamba ni kweli meli hizi zilisajiliwa Tanzania kihalali. Pili, zilikuwa zinafanya biashara halali kwa mjibu wa maelezo ambayo tumeyapata kwa wenzetu wa Urusi.
Ni Dr. Damas Ndumbaro ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi duniani Filippo Grandi amesema kuwa mazungumzo yaliyopo ya kuleta amani katika mataifa yenye mgogoro yana mahusiano makubwa na suala la wakimbizi kurejea katika nchi zao kwa hiari. Ameyasema hayo katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam baada ya kumaliza ziara yake ya siku 4 katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyopo Kigoma, ambapo pamoja na mambo mengine amesema kuwa amependekeza kuwepo kwa mazungumzo na serikali ya Tanzania ili kushughulikia baadhi ya matatizo yanayojitokeza katika kuwashughulikia wakimbizi, ikiwemo namna ya kuwatambua.
My advice to them is
Ushauri wangu ni kwamba kuwepo kwa haraka kwa mazungumzo ya utulivu wa kisiasa, kitu ambacho anachokifanya Rais mstaafu Mkapa juu ya mazungumzo ya kutatua mgogoro wa Burundi kati ya serikali na upinzani, ni jambo linalopaswa kuendelea na kuungwa mkono, kwa maana kwamba itasaidia kuleta matumaini kwa watu wa nchi husika. Nataka kusema kwamba kuna mahusiano makubwa ya mazungumzo ya kuleta amani katika mataifa yenye migogoro na masuala ya wakimbizi. Watu wengi wanakimbia maeneo yao kutokana na kukosa utulivu wa kisiasa.
because of lack of political solution.
Hii ni Azam News, bado po nami Raymond Nyamwihula na Fatma Almas Nyangasa. Fedha zilizotolewa na Acacia mkoani Mara kala moto, kamati kuchunguza ukweli. Na serikali ya Zanzibar yaahidi kurejesha matumizi ya awali ya eneo la Forodhani.
Naam, bado uko nasi katika Azam News. Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima amesema ofisi ya waziri mkuu imetuma timu ya wataalamu mkoani humo kuungana na timu ya mkoa huo kuchunguza matumizi ya zaidi ya shilingi bilioni 9 zilizotolewa na mgodi wa Acacia North Mara katika kipindi cha miaka 3 kama ushuru wa huduma wilayani humo. Katika kikao chake na madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Tarime, mkuu huyo wa mkoa amesitisha shughuli za utendaji zinazofanywa na kamati ya fedha ya halmashauri ya wilaya ya Tarime ili kupisha uchunguzi huo.
Kwa hiyo kutakuwa na hiyo timu ya waziri mkuu na timu ya mkuu wa mkoa kwa pamoja tutakuwa tunafanya kazi hii ili kubaini jambo hili. Lingine, nilikwambieni kwamba mmepata bilioni 9.438. Pesa zile maelezo yake humu, kwa maana hii niliyopokea hapa sijaridhika nayo. Lakini ninachojua ni kwamba pesa hizi zote zimegawiwa na kamati ya fedha. Zabuni zote zimetolewa na kamati ya fedha na kadhalika na kadhalika. Kila ninapotafuta kupata maelezo naambiwa kamati ya fedha, kamati ya fedha, kamati ya fedha. Sasa nasema ile pesa ya mwisho ambayo imeingia wiki iliyopita msiiguse. Ili msiiguse, kazi zote za kamati ya fedha zimesimamishwa.
Kwangu mimi nafikiri ningekuwa ni mimi tena hapa ningehitaji kitu ambacho kitakiwa kiweze kufafanuliwa zaidi. Upande wa matumizi ya kawaida yaliyofanyika, walikuwa wanaeleza tu kwamba wamelipa madeni ya wazabuni. Pia ilitakiwa waweze kuongelea mzabuni ni nani, alifanya kazi ipi. Unapohata andika hata mkataba wake hapa, hata mtu anayeamua sasa kuanza kutrace kufuatilia ile kazi, inakuwa ni kwake rahisi kuweza kutambua aina ya kazi aliyofanya na mkataba ulikuwa ni upi, kwa sababu ni kitu ambacho sasa natakiwa tuweze kujiridhisha basi na kuweza kuonyesha hii kazi aliyoifanya na mkataba ulivyotengenezwa. Je, umepita kwa utaratibu ule ambao unaeleweka au umepitaje hadi kufikia mtu akapata kazi hizi?
Charles Kabeho, mkuu wa wilaya ya Tarime huko mkoani Mara. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Augustine Mahiga amekanusha taarifa zilizoenea kwamba rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa amejiondoa kwenye usuluhishi wa mgogoro wa Burundi na kusema kuwa kiongozi huyo amemaliza kazi yake ya uwezeshaji katika mazungumzo hayo na kwamba yataingia katika hatua nyingine. Kauli hiyo ya Waziri Mahiga imekuja baada ya baadhi ya mitandao ya kijamii tangu jana kusema Mzee Mkapa amechoshwa na mazungumzo hayo na kuamua kujiondoa katika nafasi ya usuluhishi aliyopewa miaka 4 iliyopita. Waziri wa mambo ya nje Balozi Dr. Augustine Mahiga akiwa kikazi mjini Addis Ababa nchini Ethiopia ametueleza kwamba kiutaratibu Rais mstaafu Mkapa alihitajika kukamilisha kazi hiyo na kuwasilisha kwa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususan kwa msuluhishi mkuu ambaye ni Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Majukumu makubwa aliyopewa Rais Mkapa ni pamoja na kuvikutanisha vyama vya Burundi kwa viongozi wa Afrika Mashariki tayari kwa utekelezaji wake. Rais mstaafu Mkapa aliwasilisha ripoti ya majukumu yake iliyotolewa jijini Arusha Ijumaa iliyopita katika mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo. Mjadala wa usuluhishi wa Burundi umechukua miaka 3 hadi kufikia hivi sasa.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itahakikisha inatenga maeneo maalum ambayo yatatumika kwa ajili ya wajasiriamali waliopo maeneo ya Forodhani ili kuliweka eneo wanalotumia sasa kufanya biashara kutumika kama ilivyopangwa na serikali. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Idara Maalum ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Haji Omar Heri, kufuatia hoja binafsi iliyowasilishwa na mwakilishi wa jimbo la Chaani Nadir Abdul Latif la kuitaka serikali itoe tamko la eneo la Forodhani lililojengwa kwa ajili ya watembea kwa miguu, lakini kwa sasa linatumiwa na wafanyabiashara. Naima Haji anaarifu zaidi.
Ni katika eneo la Forodhani ambapo wajasiriamali wanaendelea kufanya biashara zao mbalimbali za kitalii, na kwa sasa wajasiriamali hawa wametakiwa kuondoka katika eneo hili ili kuhakikisha eneo hili linatumika kama ilivyopanga serikali, Kwa watu ambao wanapita kwa miguu. Maeneo haya majira ya usiku hufurika zaidi wananchi wanaofanya biashara mbalimbali, ambapo wengine hulazimika kupita katika barabara, hali inayoweza kuhatarisha usalama wao. Wakizungumza na Azam News, baadhi ya wafanyabiashara hao wamesema wameomba eneo hilo kufanya biashara zao ili kupata urahisi wa kutangaza na kuuza bidhaa zao hususan kwa watalii.
Ni sehemu ambayo tunaochukua ni sehemu ndogo sana, na vile vile tunatangaza biashara ya utalii ili kupata soko kubwa la utalii, kwa sababu Zanzibar soko letu kubwa ni biashara ya utalii.
Tunataka tufanye sehemu ambayo iko open, tunaonekana, kwa sababu maduka yetu yapo ndani Old Fort.
Akijibu hoja ya mwakilishi wa jimbo la Chaani, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ, Haji Omar Kheir, amesema kuwepo kwa wajasiriamali hao katika eneo hilo ni kuwasaidia wananchi katika kujiajiri na kuondokana na utegemezi.
Kwa maana yake kwamba nchi ipendeze, wananchi watembee, wageni wapite, waweze kuona sea view, wasipate tatizo la kwenye barabara kugongwa na mambo mengineyo. Leo tunakuta wizara sijui ipi iliyohusika kama ya biashara au nyingineyo, wameenda kuweka mabanda yamezinga mwanzo mpaka nusu ya ile njia.
Mimi niahidi baraza lako tukufu kwamba nitawasiliana na wizara mbili, Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi pamoja na Wizara ya Biashara na Viwanda, ili tuone ni namna gani tunaweza tukayahamisha mahema yale na wajasiriamali wale wakatafutiwa pahala muafaka pa kuweza kufanyia biashara zao na sio pale kwenye seawall.
Kwa upande mwingine, wajasiriamali hawa wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwatengea maeneo mengine ya kufanyia biashara ili nao waendeleze kufanya biashara zao na kuingiza kipato. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Halmashauri ya mji wa Bariadi imelazimika kutumia machinjio ya halmashauri ya wilaya ya Bariadi iliyopo kilomita 30 kutoka mjini Bariadi ili kuendelea kutoa huduma ya upatikanaji wa nyama kwa wananchi baada ya huduma hiyo kukosekana kwa siku tatu. Huduma hiyo imekosekana kwa siku tatu kutokana na machinjio ya halmashauri ya mji wa Bariadi kufungwa, kama anavyotueleza Rema Evans.
Inaelezwa kuwa miundombinu mibovu isiyokidhi kanuni za usafi ndio sababu za kufungwa kwa machinjio hii. Azam TV imefika katika eneo la machinjio na kukuta hakuna shughuli za uchinjaji, badala yake kuna mafundi wanaoendelea na ukarabati.
Nyama imekuwa ni adimu, hatuioni kwa kuiona tu hapa, imekuwa ni adimu, yani tunakula mboga za majani tu. Serikali ikituboreshea vizuri machinjio haya, ulaji wa nyama utakuwa ni mzuri, kwa sababu hapa palikuwa pana uchafu fulani ambao ilikuwa inaonekana kwamba ulaji wa nyama haukwenda sawasawa na ilivyo kawaida.
Na maana ng'ombe jana zimeswagwa zikapelekwa kule na vijana, kwa hiyo nyama imechinjwa leo, usafiri wa gari, nyama imeshuka hapa.
Hivi sasa wachinjaji kutoka Bariadi wamehamia katika eneo la Dutu ambalo ni eneo la halmashauri ya wilaya, nayo si machinjio ila ni eneo tu ambalo huwa linatumika kwa ajili ya uchinjaji. Nazungumza na msimamizi wa kituo hiki.
Sisi hapa tunachinjaga ng'ombe mmoja kwa wiki, tena ni ng'ombe mmoja tu.
Na sasa hivi
hawa wamekuja sasa, kwa mfano leo wamechinja ng'ombe 10. Inaniathiri sana sana kwenye usafi.
Baada ya huduma ya nyama kuanza kupatikana, walaji wanaeleza adha walizozipata kwa siku hizi tatu.
Tulipata shida kwa hizo siku tatu, lakini nashukuru
Tulipata athari kwa baada ya siku tatu hatukuweza kupata huduma ya nyama kulingana machinjio yalikuwa mabovu, ndio yakalazimika yafungiwe.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Bariadi anakiri kufungwa kwa machinjio ili kufanya ukarabati.
Lakini kwa sasa tunafanya ukarabati ili wakati tunasubiri ujenzi wa machinjio ya kisasa, hapa huduma ya nyama iweze kuendelea kutolewa katika hali ya ubora na usafi unaotakikana kwa mujibu wa kanuni za machinjio.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga kuwasomea maelezo ya ushahidi aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato nchini TRA na wenzake wanne wanaokabiliwa na mashtaka 58 yakiwemo ya utakatishaji wa fedha Februari 12 mwaka huu. Maelezo haya yanatarajiwa kusikilizwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi, ambapo leo Iliahirishwa baada ya wakili wa upande wa utetezi Dr. Masumbuko Lamwai kudai kuwa hawajapata nakala za maelezo. Hakimu aliamuru upande wa jamhuri utoe nakala kwa upande wa utetezi na kwamba washtakiwa watasomewa maelezo ya mashahidi Februari 12 mwaka huu. Aliyekuwa kamishna mkuu mstaafu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Harry Kitillya na wenzake walikamatwa mwezi Aprili 2016 na baadaye kuongezwa wengine wawili na hivyo kuwa wanne, wote wakishtakiwa na makosa 58 yakiwemo utakatishaji fedha.
Baada ya taarifa hiyo, sasa ni wasaa kwenda kuangalia utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na tunaye Mohamed Salim.
Karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim. Tunatarajia usiku wa leo kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo. Maeneo hayo ni maeneo ya nyanda za juu kusini, tunatarajia hali ya mvua, lakini vile vile pia katika pwani ya kusini tunatarajia hali ya mvua. Maeneo mengine yote yaliyosalia yatasalia kuwa na hali ya ukavu, lakini mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ambapo upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi kilomita 40 kwa saa kwa pwani kaskazini na kwa pwani kusini ukitarajiwa pia kuvuma kwa kasi hiyo hiyo ya kilomita 40 kwa saa. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya kuwepo kwa upepo mkali utakaovuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ambayo itaweza kusababisha mawimbi ya bahari kuwa makubwa. Kesho tunatarajia hali ya ukavu katika maeneo mengi ya pwani ya kaskazini isipokuwa tu katika jiji la Dar es Salaam ambapo wenyewe inatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi, huku viwango vya juu vya joto vikitarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika visiwa vya Unguja. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua katika ukanda huu. Kiwango cha juu cha joto kitarajiwa kufikia nyuzi joto 34 katika mkoa wa Kilimanjaro. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, katika baadhi ya maeneo tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi na ni katika mkoa wa Kagera pamoja na Shinyanga, lakini maeneo mengine yaliyosalia yatasalia kuwa makavu, huku tukitarajia hali ya ngurumo za radi kusikika. Maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi tunatarajia katika ukanda huu kuwa na hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Katikati mwa nchi pia tunatarajia hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na ngurumo za radi, lakini Morogoro mvua zake ni mvua za rasharasha ndizo tunazotarajia. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi ya ukanda huu. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika pwani ya kusini, natarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Pale katika mikoa ya Lindi na Mtwara tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Basi tuzingatie tahadhari ambayo imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa ya kuwa na upepo mkali katika pwani ya kusini na kaskazini na kusababisha mawimbi ya bahari kuwa makubwa. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim.
Mfumuko wa bei kwa mwezi Januari washuka kwa asilimia 0.3. Na waziri mkuu mstaafu Sumaye atibiwa Muhimbili baada ya kuumwa ghafla Tanga.
Karibu tena katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Upo nami Raymond Nyamwekula, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imetangaza mfumuko wa bei kwa mwaka ulioisha mwezi Januari 2019 na kusema umepungua hadi kufikia asilimia 3.0 kutoka asilimia 3.3 kwa mwaka ulioisha mwezi Disemba mwaka jana. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, mtakwimu mkuu wa serikali kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS Dr. Ephraim Kwesigabo amesema kupungua kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioisha mwezi Januari 2019 umechangiwa kwa kupungua kwa bei za bidhaa za vyakula.
Mfumuko wa bei wa taifa kwa kipimo cha mwaka ambao unapima kasi ya mabadiliko ya bei ya bidhaa na huduma zote zilizotumiwa na kaya binafsi umezidi kushuka. Naomba hilo Msije mkachanganya kwamba imezidi kushuka kwa sababu Disemba ilikuwa 3.3, sasa hivi imeshuka imefika asilimia 3 kutoka asilimia 3.3 kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba 2018. Ndio maana nilianza ni kwamba msichanganye na wastani wa mwaka mzima ambao ulikuwa 3.5. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma mbalimbali kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2019 imepungua.
Huyo ni Dr. Ephraim Kwesigabo, mtakwimu mkuu wa serikali. Waziri mkuu mstaafu ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Frederick Sumaye amesafirishwa jioni hii kuja hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam baada ya kupatwa na tatizo la kiafya akiwa mkoani Tanga ambako alikuwa akiendelea na ratiba za shughuli za chama. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mkuu wa idara ya mawasiliano na habari Chadema, Tumaini Makene, Sumaye alipokutwa na tatizo hilo alipumzishwa katika hospitali ya mkoa wa Tanga ambapo alipata unafuu na kisha kusafirishwa kuja Muhimbili na kupokelewa kwa mujibu wa taasisi hiyo majira ya jioni kwa uchunguzi zaidi.
Chama cha madereva wa mabasi makubwa yaendayo mikoani na nje ya nchi Tanzania UWAMATA kiko mbioni kufungua kesi mahakamani ili kuzishtaki mamlaka zinazoshughulikia mfumo wa udhibiti mwendo VTS, wakidai ni kandamizi kwa kuwa madereva hawatozi faini pindi wanapokosa na kulundika makosa, hivyo kusababisha kulipa faini kubwa licha ya kipato chao kuwa kidogo. Hayo yamewekwa bayana na mwanasheria wa chama hicho alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kusisitiza kuwa hatua hiyo wataichukua baada ya barua walizoziandikia mamlaka husika ya SUMATRA, Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Mambo ya Ndani wasipochukua hatua stahiki.
Kama itashindikana kwa mara hii, basi itabidi tuingie mahakamani ili mahakama iweze kutoa tafasiri juu ya upande wa SUMATRA kuwaadhibu hawa madereva kinyume, kwa sababu wao SUMATRA wanaegemea kifungu cha 23 kwenye kanuni zao 23D, ambayo kipengele hicho au kanuni hiyo inasema kwamba dereva awapo barabarani atii sheria za usalama barabarani, lakini haikuweka adhabu kwenye hiyo kanuni yao, haikuweka adhabu. Haina adhabu kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kosa kama hilo la kuoverspeed kwenye Road Traffic Act lina adhabu yake, na kifungu cha 51 kwenye Road Traffic Act na kile kifungu cha 63 kinaelezea uwiano wa spidi, kinaelezea adhabu ambazo dereva anazopaswa apewe. Kwa hiyo ikishindikana hapa sasa, tunachokifanya ni kwenda mahakamani. Tumeshajiandaa na ninafikiri kwamba tuko mawakili watatu kwa ajili ya kufikisha malalamiko yetu Mahakama Kuu.
Huyo ni Frank Kisanga, mwanasheria wa UWAMATA.
Kamishna mkuu wa uhamiaji nchini DCI Dr. Anna Peter Makakala amekiri kuwapo kwa mianya ya uingiaji wa wahamiaji haramu katika mipaka ya visiwa vya Zanzibar kwa kuwa visiwa hivyo vimezungukwa na maji, lakini serikali imejiimarisha vyema kuzuia wahamiaji hao kwa kuwashirikisha wananchi kutoa taarifa pindi wanapopata taarifa zao. Amesema katika kudhibiti hilo, idara ya uhamiaji inaendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Akiwa ziarani visiwani Zanzibar, Dr. Anna amewataka wananchi kutoa ushirikiano wa kuwafichua watu ambao wanaingia nchini bila kufuata taratibu na kwamba kufanya hivyo kutasaidia kupambana na vitendo vya uhamiaji haramu hapa nchini.
Ni kweli changamoto ni kubwa kama mnavyoona mazingira halisi ya mipaka yetu na jinsi ambavyo visiwa jinsi vilivyo. Kwa hiyo unaweza kuona udhibiti wake unahitaji ushirikiano na vyombo vingine vyote. Na mimi nashukuru vyombo vyote vya ulinzi na usalama jinsi ambavyo vinafanya kazi pamoja. Zaidi ya yote tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi kwa sababu wao ndio watu ambao wanawaalika, wanaishi nao ndani ya nyumba zao, makazi yao. Kwa hiyo tunazidi kuwaomba pale wanapoona wanapata taarifa au wanazo taarifa za mtu ambaye haeleweki, basi watoe taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama.
DCI Anna Peter Makakala, kamishna mkuu wa uhamiaji Tanzania.
Harufu kali na mbaya inayotoka katika soko la Buseresere iliyosababishwa na kutozolewa kwa takataka kwa wakati imeibua malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara na wakazi wanaoishi jirani, huku wengi wakihofu huenda ikawa chanzo cha kuzuka kwa magonjwa ya mlipuko. Esther Sumira anaeleza zaidi.
Wakizungumza na Azam News, baadhi ya wafanyabiashara na mamalishe wanaofanya shughuli zao karibu na jalala hilo wamedai kuwa uchafu huo hutolewa pindi pale wanapokaribia kukusanya ushuru.
Kuzolewa hivi ni basi tu ni leo, kwa vile tarehe ni za mwishoni za kutoza hela ya nini ya usafi, lakini hizi siku za katikati utakuta mengi tu hapa.
Zikipita wiki mbili watakuja, wakija hivi wanazoa, alafu baadaye watakaa hata mwezi mzima pasipo kuzoa haya matakataka.
Mteja muda mwingine anakuja anakaa anasikia mpaka harufu kutoka kule. Kwa kweli hii hali hata sisi imeshatuudhi, ila basi nashindwa kama tufanye nini.
Ina maana sisi kwa hali hii tumechoka. Ina maana sasa tunaona labda tujaribu tu taratibu, tuwe tunabeba uchafu tunawapelekea pale kwenye ofisi zao pale wanapokaa. Ina maana wao ndio watajua taratibu kwamba watausafirishaje, sababu sisi hapa tunazidi kuathirika kwa kweli, chafu, harufu mbaya kweli hapa kila siku.
Licha ya halmashauri ya wilaya kukusanya ushuru wa shilingi 2000 kwa wafanyabiashara wa maduka kwa kila mwezi na wale wa soko shilingi 300 kwa siku, lakini vibarua wanaofanya usafi sokoni hapo wanalalamika kutolipwa stahiki zao zaidi ya miezi miwili sasa.
Tuna miezi mitatu hatulipi, kuanzia wa 11, wa 12, mwezi wa kwanza huu tumeshika mwezi wa 4, hatujapewa hata 100.
Imekuwa tabu kwa sababu pesa zinapokwenda kule hazirudi kwa wakati. Sasa tumeshindwa kujua swala hili, yawezekana mkurugenzi ndiye anatakiwa ajaribu kufanya nini, kuulizwa vizuri kwamba kuna tatizo gani huko kwenye mfumo wa fedha.
Fedha yote inayokusanywa ili iweze kutoka lazima inaombwa na mamlaka ya kata, na baadaye halmashauri au ofisi ya mkurugenzi ina process malipo kumlipa muombaji ambaye ni mamlaka ya kata, na mamlaka ya kata ndio inakwenda kuwalipa vibarua.
Kufuatia malalamiko ya jalala hilo, uongozi wa kijiji umeamua kulihamishia nyuma ya ofisi ya serikali ya kijiji cha Buseresere, huku jitihada za kutafuta suluhu ya tatizo hilo zikiendelea kufanywa. Lakini baadhi ya wananchi wanaoishi karibu na ofisi hawajakubaliana na uamuzi huo. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Wataalamu wa ununuzi na ugavi wametakiwa kufuata maadili na sheria ya kazi zao na kutoa taarifa kwa bodi ya ugavi na ununuzi pale wanapokwamishwa kwa muda, kwa kuwa miradi mingi imekuwa ikishindwa kufanikiwa na kukidhi viwango kutokana na wataalamu hao kwenda kinyume na maadili ya kazi na kujisajili kwenye bodi ili waweze kutambulika. Hayo yamebainishwa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa bodi ya ununuzi na ugavi PSPTB alipokuwa akifunga mafunzo ya siku 4 ya utafiti kwa wataalamu hao ambao nao pia wakabainisha changamoto zinazowakabili katika kazi zao.
Sasa inakuwaje umeingia ofisini tena we, yani kila siku ukiingia ofisini ni mikakati ya kuwasaliti wale ambao ulijielimisha kwa ajili ya kuwahudumia. Yaani mtu yuko radhi hospitali isijengwe, shule isijengwe kwa sababu hela umeiba yote, lakini yeye akajenga nyumba yake atakayokaa na watoto wake wawili. Usije ukajiingiza kwenye matatizo kwa sababu ya tamaa. Naomba watu msajiliwe ili msiwe mkaingia kwenye matatizo ambayo hayawezi matatizo ambayo yanaepukika kabisa. Mtu umelipia mtihani malaki na malaki, si ndio? Unashindwa kulipa 50,000 tu ya kusajiliwa.
Maafisa wengi wa utumishi hasa kwenye taasisi ambazo sisi tunatoka za utumishi wa umma ni kama hawaitambui.
Unakuta kuna new technology, kwa mfano kama ujenzi wa kwa kutumia prefabrication. Wale maloko supplier wengi hawana hii teknolojia.
Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa onyo kali kwa viongozi wa serikali za mitaa wanaotoka chama hicho na wasiowajibika, kikisema kuwa hawatopata ruhusa ya kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Humphrey Polepole ametoa onyo hilo akiwa mkoani Arusha na kuainisha kwamba baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa wamekuwa na tabia ya kutowajibika ambazo hazikubaliki ndani ya chama, ikiwa ni pamoja na kutosoma mapato na matumizi.
Wale wote ambao wamekwenda kinyume na misingi ya uongozi na walikuwa na dhamana ya uongozi kwenye serikali ya mtaa Hawakusoma mapato na matumizi, hawakuitisha vikao vya wananchi, hawakutoa msaada kwa wananchi, walikuwa wana kiburi, wamejiona sana, hawakuwatendea vema wananchi kama walivyotumwa na Chama cha Mapinduzi. Hao hawatakuwa na nafasi ya uongozi kwenye chama chetu cha Mapinduzi, wakatafute vyama vingine.
Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga imewataka wafanyabiashara ambao wamejenga maghala kinyume cha sheria katika eneo la Mazwi mjini Sumbawanga kuhakikisha wanayavunja maghala hayo ndani ya miezi miwili kabla hawajachukuliwa hatua za kisheria kama itakavyoendelea kukaidi amri hiyo. Sami Kisika anatueleza zaidi.
Mazwi ni kitongoji maarufu mjini Sumbawanga na ndiyo kitovu cha mji huu, kiasi kwamba huwezi itaja Sumbawanga pasipo Mazwi, eneo ambalo linasemwa na wenyeji kuwa watu walianza kuishi tangu enzi za vita vikuu vya kwanza vya dunia. Moja ya sifa kubwa ya eneo hili ni kwamba limekuwa mitaa yake imejengwa kwa mpangilio, lakini naambia kwamba waliofanya kazi hiyo hawakuwa na usomi wa aina yoyote kuhusiana na masuala mazima ya masuala ya ardhi. Ni kamba ilikuwa ikitumika kunyosha na hatimaye kujenga mtaa ambao una mpangilio, nyumba zake zimekuwa zikipangwa. Lakini hivi sasa sura ni tofauti kwa sababu kwamba nyumba hizi zimekuwa zikizibwa vichochoro vyake na watu kujenga magodauni ambayo imekuwa ni tofauti na mipango ya awali.
Sisi hatutaki kabisa kuona vitu kama hivi. Maana huku Mazwi ilikuwa zamani inasifika vizuri kabisa. Sasa hivi imekuwa kama ndio hifadhi ya vitu vya matajiri huko.
Kutokana na store kushamiri ndani ya kata ya Mazwi, hakika na wananchi na maana wamepungua, na kupungua kwa wananchi na maana nguvu kazi inakuwa hakuna.
Tufanyeje? Ukisema sana wanasema ni mabadiliko ya nchi.
Baadhi ya wafanyabiashara waliowekeza maghala yao katika eneo hili wamekuwa na sababu mbalimbali, wengine wakidai kuwa wamejenga maghala hayo kwa kuwa yapo karibu na maeneo yao ya biashara, hivyo ni rahisi kwao kuzihifadhi bidhaa zao, achilia mbali zile zenye madhara kwa wananchi.
Serikali inakosea kidogo, kwa sababu wakati wanajenga zile godown serikali ilikuwepo, mipango miji walikuwepo, waliona watu wakijenga godown hadi zikaanza kutumika.
Mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga amesherehesha kuwa tayari wametenga eneo la Kanondo kwa ajili ya ujenzi wa viwanda na maghala, na wafanyabiashara hao wanatakiwa kuhamia huko na kuacha eneo la Mazwi kuwa eneo la makazi ya watu kama ilivyokuwa hapo awali.
Hapo katikati ya mji tayari kuna makazi na biashara na mwingiliano wa watu, na baadhi ya biashara kwa mfano kama wauzaji wa mbolea kwa sehemu na faida, lakini kwa sehemu zina athari kwenye afya. Kwa kuendelea kuziweka katikati ya makazi ya watu ni kuathiri afya za watu, lakini pia kunaweza kukaleta madhara makubwa katika siku za usoni. Kwa hiyo wapeleke shughuli zao kule katika maeneo maalum ambayo tumeyatenga na yana miundombinu na yataweza kufanya shughuli zao pasina usumbufu wa namna yoyote.
Maghala au store ambazo inahifadhiwa vitu mbalimbali tofauti na malengo ya awali ya mji wenyewe wa kitongoji cha Mazwi. Kutoka Sumbawanga ni Sami Kisika, Azam News.
Hii ni Azam News.
Wafungwa wenye ndoa wanawekewa mazingira yatakayohakikisha kwa kupata haki ya tendo la ndoa.
Tendo la ndoa sio haki ya msingi, ni jambo la hiari.
Serikali yashauriwa kuwapa faragha wafungwa wenye ndoa, yajibu kwa kusema hakuna mpango huo.
Zilisajiliwa kihalali kabisa.
Serikali ya kiri meli mbili zilizoungua huko Crimea zilisajiliwa kihalali hapa nchini.
But my advice to them
UNHCR yasema mazungumzo ndiyo yatasaidia kumaliza migogoro kwa wakimbizi.
Naam, kufikia hapo hatuna la ziada kutoka katika Azam News kwa usiku wa leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuletea habari hii, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Na mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Usiku mwema. Muda mfupi ujao ni Mshike Mshike Viwanjani na Fatma Chikao. Usiku mwema.